إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja wa Allah, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtii yeye Allah subhanahu, kwani kwa hakika kufuzu kulokuwa kukubwa duniani na akhera kumefungamanishwa katika jambo zima la taqwa. Famin adhimi ni'amillahi azza wa jalla ala ibadihi almu'minin an hayya lahum abwaban min alkhairi wal ihsan. Tambueni ya kwamba miongoni mwa neema za Allah zilizokuwa kubwa kwa waja wake waumini ni kule Allah kuwaandalia waja wake waumini milango ya kufanya kheri na milango ya kufanya wema. Yaqumu biha al-abdu al-muwaffaqu fi hadhihi al-haya, anasimama katika milango hiyo ya kheri na hiyo milango ya wema mja ambaye amewafikishwa na Allah tabaraka wa taala katika uhai huu. Wayajri thawabuha alayhi ba'da al-mamat, na yakaendelea malipo yake mazuri kwa mtenda mema huyu aliyewafikishwa katika mlango huo baada ya kufa kwake. Fa inna ahla alquburi fi quburihim murtahanun, kwani kwa sababu watu waliomo makaburini, ndani ya makaburi yao wamewekewa rehani, matendo yao mema ndiyo ambayo yatawaokoa wao. Wa anil a'mali munqati'un, na jambo la kutenda amali kwa wao limeshakatika kwa wao. Wa ala ma qaddamu fi hayatihim muhasabun majziyun, na kwa yale ambayo wameyatanguliza katika uhai wao, kwayo ndio watalipwa mbele ya Allah tabaraka wa taala na watahesabiwa mbele ya Allah. Na ndiyo uthibitisho wa maneno haya ni kwa kile ambacho amekitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Idha mata al-insanu, pindi pale ambapo atakufa mwanadamu, inqata anhu amaluhu, hukatika kwake yeye matendo yake, amali zake njema alizokuwa akizifanya zinakatika. Illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu. Isipokuwa mambo matatu haya hayakatiki, yanaendelea kupata malipo hali ya kuwa yuko kaburini yeye. Jambo la mwanzo katika mambo matatu, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa sadaka yenye kuendelea. Yule ambaye ametanguliza sadaka yenye kuendelea katika maisha yake ya uhai, basi malipo yatakuwa yanaendelea mbele yake. Qala al-faqih Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema, fasadaqatul jariyah. Nini maana ya as-sadaqatul jariyah? Anasema al-umuru allati yatasaddaqu biha al-muslimu, ni mambo ambayo anayatoa sadaka Muislamu, wa yabqa al-intifa'u biha, na panabakia manufaa ya sadaka hiyo, mustamirran muddatan tawila, manufaa yake ni yenye kuendelea muda uliokuwa mrefu. Fayajri ajruha lilmutasaddiqi, yakaendelea yakapita malipo kwa yule mtoaji sadaka, maadama aslu sadaqati baqiya, muda wote utakaokuwa asili ya sadaka ile ni yenye kubakia, wayuntafa'u bihi, na watu ni wenye kunufaika na sadaka hiyo. Hii ndiyo sadaqatun jaria, ni ile al-umuru allati, ni matendo ambayo yatasaddaqu biha almuslimu, anatoa sadaka matendo hayo yule Muislamu, wa yabqa al-intifa'u, na yanabakia manufaa, mustamirran muddatan tawila, manufaa ni yenye kuendelea muda uliokuwa mrefu. Fayajri ajruha lilmutasaddiqi, yakaendelea yakapita yale malipo yake kwa yule mtoaji sadaka, maadama aslu sadaqati baqiya, muda wote utakaokuwa ile asili ya sadaka ni yenye kubakia. Idha mata al-insanu, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata anhu amaluhu, matendo yake ni yenye kukatika, illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa matendo mema ambayo ameyatanguliza katika maisha yake ya uhai, manufaa yakawa yanaendelea kwa wale ambao wako hai. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, jiwekeeni akiba ya malipo yaliyokuwa mema kwa kutanguliza sadaka zenye kuendelea. Katika hili, katika mambo ambayo ni sadaqatun jaria, ni hafrul abar, ni katika jambo la kuchimba visima, wa gharsul ashjar, na jambo la kupanda miti, wa binaul masajidi, lakini kadhalika na kujenga misikiti. Haya ni mambo ambayo malipo yake ni yenye kuendelea, matumizi na manufaa ya vitu hivi yatakuwa ni yenye kuendelea ila muddatan, ambapo kwamba taukadiria Allah tabaraka wa taala. Mali yako uliyokuwa nayo jiwekee hakiba mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kutanguliza zile sadaka zenye kuendelea. Ametaja al-Imam al-Bukhari hadithi kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yaghrisu gharsan, ambaye ataotesha mche, au yazra'u zar'an, au akapanda mmea, fayakulu minhu tayrun, katika mmea huo, katika mche huo ndege wakala, au insanun, au mwanadamu akala, au bahima, au wanyama hoa wakala, illa kana lahu bihi sadaqa, isipokuwa jambo lake hilo la kupanda mti itakuwa ni sadaka, ataikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalik ametaja al-Imam Muslim Kutoka kwa Jabir al-Ansari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, man bana masjidan lillah, yeyote ambaye atajenga msikiti kwa ajili ya Allah, kwa kutafuta uso wa Allah tabaraka wa taala, msikiti ambao kama hasiqata, kama vile sehemu ya kutaga ndege, msikiti uliokuwa mdogo kiasi gani, ni sehemu ya kuingia ndege, akaenda akataga, au asghara, au msikiti uliokuwa mdogo zaidi kuliko yale matago ya ndege, banallahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea mtu huyo nyumba katika pepo. Hadithi ameitaja al-Imamu Ibn Majah kadhalika rahimahullahu ta'ala. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, hazina mliyokuwa nayo ya uhai, lakini hazina uliyokuwa nayo ya ile mali aliyokupa Allah tabaraka wa taala, tanguliza kwa ajili ya akhira yako, jiwekee akiba kwa ajili ya akhira yako, ili aje kukunufaisha pale ambapo inqataa anka amaluka, yamekatika kwako wewe matendo yako. Kila mmoja ana nafasi ya kujiangalia, ikiwa ataondoka leo duniani, kitu gani kitakuwa ni athari kwake yeye, athari iliyokuwa njema? Je, kuna ilmu ambayo umeitanguliza kwa wanafunzi wakaathirika na ilmu uliyokuwa nayo? Je, kuna kitabu ambacho umekiandika ukaacha athari nyuma yako? Je, umetanguliza tofali katika msikiti fulani ili likusaidie baada ya kuondoka kwako mbele ya Allah tabaraka wa taala? Lakini kadhalika, je, umechimba kisima wewe kwa ajili ya kunufaika Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Ametaja al-Imam Abu Sahal al-Qattani rahimahullah, wajayadahu Sheikh al-Albani rahimahullah. Hadithi Sheikh al-Albani akasema ni hadithu jayyid. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hafara ma'an, yeyote ambaye atachimba kisima, lam yashrab minhu kabidun harra, kwenye kisima hicho akawa hajanywa yoyote ambaye amezidiwa na kiu, min jinnin wala ins, ikiwa ni jini au ni wanadamu, wala saba, wala mnyama mkali, wala tairin, wala ndege, illa ajarahu Allahu yauma alqiyama, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamlipa malipo makubwa siku ya Kiyama kwa kile kisima au mfereji ambao umeutoa kwa watu wananufaika katika maji hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu sadaqati afdal, sadaka ipi ni bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saqyul ma, ni jambo la kuonyesha watu maji. Kila mmoja angalie ni ipi sadaka ambayo ameitanguliza mbele ya Allah, sadaka ambayo itamfaa yeye baada ya warathi kugawana ile tarika, ile mali ambayo ameiacha kwa wale ambao wanamhusu yeye. Idha mata al-insan inqata anhu amaluhu illa min thalathatin, atakapokufa mwanadamu kukatika kwake yeye amali zake isipokuwa mambo matatu. Jambo la mwanzo, as-sadaqatul jariya, sadaka ambayo ni yenye kuendelea, au ilmi yuntafa'u bih, au elimu ambayo panapatikana manufaa katika ilmu hiyo, au ilmu ambayo manufaa yanapatikana katika ilmu hiyo. Amesema Sheikh Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, anasema wa indama yamutu al-alim, wakati ambao anakufa mtu mwenye elimu, tabqa ulumuhu baina an-nasi mawrutha, inabakia elimu yake kwa watu ni yenye kurithiwa, wa muallafatuhu wa aqwaluhu bainahum mutadawila, zile tungo zake, vile vitabu vyake, zile kauli zake, mutadawila, watu ni wenye kupokezana, wakubwa wanawasimulia wadogo, minha yufiduna, katika kauli zake watu wanafaidika, wa anha yaakhudhun, na kutoka katika vitabu vyake watu wanachukua, wa huwa fi qadarihi tatawala Ujur, hali ya kuwa yeye yumo ndani ya kaburi lake ni zenye kupishana yale malipo, wayatatabau alayhi thawab, na yenye kupishana thawabu kwa ile amali aliyoifanya. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man allama ayatan min kitabillah, yeyote ambaye atafunza aya moja tu katika kitabu cha Allah, falahu thawabuha, mtu huyu atapata thawabu ya aya ile, ma tuliyat, muda wote ambao aya ile itakuwa inasomwa, muda wote ambao aya ile yule aliyemsomesha akawa anasoma, basi na yeye yumo ndani ya kaburi lake anapata malipo. Jitahidi katika jambo la kutafuta ilmu, jitahidi katika jambo la kuihifadhi ilmu na kuifikisha kwa wale ambao wanahitaji elimu. Wa kullu man yusaidu fi tabaati alkutub, lakini anaingia kila ambaye anasaidia katika kuchapa vitabu, wa nashri rasail, na kutawanya risala, falahu hadhun wafirun min dhalika al-ajru al-azim, basi ana sehemu katika malipo ya kile ambacho kinaenezwa. Enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah, yakumbukeni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliyosema, man ahabba alla yanqati'a amaluhu min ba'di mautihi falyanshur al-ilm, yule ambaye anapenda matendo yake yasikatike baada ya kufa kwake, falyanshur al-ilm, basi na aeneze jambo la elimu, asomeshe kila mmoja katika nafasi yake. Yule ambaye ameruzukiwa fedha, basi awasaidie tulabu ilm, asaidie halakati zinazoendelea, lakini asaidie zile dauratul ilmia ambazo kwamba zinaendeshwa na wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa katika fadhila zake za ilmu. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، pindi atakapokufa mwanadamu hukatika matendo yake, amali zake hukatika yeye, illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jariya, ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bih, au elimu ambayo inapatikana manufaa katika ilmu hiyo, au waladin salih yad'u la, au mtu atakapoacha mtoto aliyekuwa mwema akawa anamuombea dua mzazi wake. Mtoto aliyekuwa mwema ambaye anamuombea dua mzazi wake. Qala Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala kama fi ahkam al-janaiz. Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala anasema alipokuwa akiyazungumza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au waladin salih yad'u lah, akasema ma yaf'aluhu alwaladu salih, ni yale ambayo anayafanya mtoto aliyekuwa mwema, minal a'mali salihah, katika matendo yaliyokuwa mema, fa inna liwalidayhi mithla ajrihi, fa inna liwalidayhi mithla ajrihi, hakika wazazi wake wawili watapata mfano wa malipo anayoyafanya yule mtoto, kiasi ambacho mtoto anafanya matendo mema, mtoto analipwa malipo yale, lakini mzazi kadhalik analipwa. Hakika mtoto naye mzazi naye analipwa, duna an yankusa min ajrihi shay'un, bila ya kupungua katika malipo yale kitu chochote. Lianna alwalada, kwa sababu mtoto mdogo, min sa'ihima, ni katika bidii, ni katika mbio, ni katika juhudi za wazazi wawili, wa kasbihima, na ni chumo lao. Wallahu tabaraka wa taala yaqul, na Allah.
jalla fi ula anasema wa an laysa lilinsani illa ma saa, na hatolipwa mwanadamu isipokuwa kwa juhudi zake, isipokuwa kile ambacho amekiendea mbio yeye mwenyewe. Na huyu mtoto kutengenea katika kiasi hichi, basi kuna juhudi za mzazi, au waladi salih yad'u la, au mtoto mwema ambaye atawaombea dua wazazi wawili, imma kwa duaul mas'ala au kwa duaul talab, imma akafumbua mdomo wake akawaombea dua wazazi, au akafanya matendo mema, basi matendo mema yale malipo kadhalik yanarudi kwa wazazi wawili. Ametaja al-Imam Ibn Majah al-Qazwini rahimahullahu ta'ala hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ar-rajula la turfa'a darajatuhu fil janna, hakika ya mtu atanyanyuliwa daraja yake katika pepo. Inna ar-rajula la turfa'a darajatuhu fil janna, hakika ya mtu itanyanyuliwa daraja yake katika pepo. Fayaqulu, atasema yule mtu, anna hadha ya Rabb, nimefikaje katika daraja hii mimi? Mbona amali zangu ziko chini? Mbona daraja niliyokuwa kubwa mimi, daraja hii nimefikaje mimi? Allah anasema fayuqalu, patasema kwake yeye, bistighfari waladika laka, ni kwa sababu ya maombi, ni kwa sababu ya maombi ya watoto wako kukuombea wewe. Watoto wajihimu katika kuwaombea, katika kukaa kuyaendea matendo yaliyokuwa mema, wakitambua wazi ya kwamba kufanya kwako matendo mema wewe mtoto basi ni kuongeza katika mizani ya mema ya mzazi, ikiwa yupo duniani au tayari ameshatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih rahimahumullahu taala ajma'in, walivyokuwa wakinena na nafsi zao, wakikaa faragha, wakizungumza na nafsi zao, kama alivyokuwa Yazid Ar-Riqashi rahimahullahu ta'ala yaqulu li nafsi. Yazid Ar-Riqashi alikuwa akisema kuiambia nafsi yake, waihaka ya Yazid, tahadhari ewe Yazid, kuwa makini ewe Yazid. Man dha alladhi yusalli anka ba'da al-maut, ni nani ambaye atasali kwa ajili yako wewe, kwa kuondosha dhima yako wewe baada ya kufa? Man dha alladhi yasumu anka ba'da al-maut, ni nani ambaye atafunga kwa ajili yako wewe Yazid baada ya kufa kwako wewe? Man dha alladhi yurdi anka rabbak, ni nani ambaye atamridhisha Mola wako baada al-maut, baada ya kuondoka duniani? Tengeneza nafsi yako, tengeneza akhera yako wakati upo duniani. Hivi unasubiri wakati ambao nafsi yako tayari imefika kwenye al-hulqum, tayari kwenye mitulinga, tayari mali yako ni yenye kugaiwa. Mali hii ni ya fulani, mali hii ni ya fulani, li fulani kadha, li fulani kadha, walaqad kana li fulani, hii yapewe fulani, hii yapewe fulani. Kile ambacho umekitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, basi ni hii, hicho ni chako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hicho ndicho ambacho ni chako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja azingatie ya kwamba anapoondoka duniani amali zake yeye ni zenye kukatika, illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu tu, hakuna la nne. Jambo la mwanzo, as-sadaqatul jariya, sadaka ambayo ni yenye kuendelea. Lakini jambo la pili, ilmun yuntafa'u bih, ni elimu ambayo inapatikana manufaa elimu hii baada ya kuondoka duniani, au waladin salih, au maombi ya mtoto aliyekuwa mwema, au maombi ya mtoto aliyekuwa mwema. Ukitanguliza maneno ya Allah jalla fi ula, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Inna, hakika yetu sisi, Allah anasema hakika yetu sisi, nuhyi al-mauta, sisi ndio ambao tunawahuisha wafu wale waliokufa, Tunawahuisha sisi, wanaktubu ma qaddamu, na sisi twayadhibiti yale ambayo wameyatanguliza, wa atharahum, na yale ambayo wameyaacha nyuma yao. Qala Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala, wa hiya atharu lkhairi wa atharu lshar. Pale Allah tabaraka wa taala aliposema inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa atharahum, akasema wa hiya atharu lkhairi, hizi ni katika athari za kheri, wa atharu shari, na athari za shari, allati kanu humu sababa, ambazo wao athari hizo zimekuwa ni sababu fi ijadiha fi hali hayatihim, ya kuzileta katika uhai wao, wa baada wafatihim, na baada ya kufa kwao yakawa ni yenye kuendelea. Kila mmoja azingatie, ikiwa Allah tabaraka wa taala hakukuweka katika safu ya kuwa na watu ni wenye ilmu, ya kuwasomesha watu na ukawalingania watu, bado hujafilisika katika kheri hii. Bado mlango wa kuwasaidia wanafunzi, mlango huu bado uko wazi. Bado maktaba za wanafunzi ni changa, bado halakati za wanafunzi bado zinahitaji msaada. Kuna wanafunzi wanashindwa na risala za kusomea, kuna wanafunzi wanashindwa na vitabu vya kusomea. Bado na nafasi ya kuingia, au ilmu ni yuntafa'u bih, au waladin salih, au mtoto aliyekuwa mwema. Jitahidi alhisia walmaanawiya, neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala ya mtoto, muombee dua, ukifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awatin mustajabat, dua za watu watatu ni zenye kujibiwa, la shakka fihinna, hakuna shaka kujibiwa kwa dua hiyo. Dua za mwanzo, duaul walidi ala waladihi, ni dua ya mzazi kwa mtoto wako. Lini ambapo umenyanyua mikono ukaomba dua, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Lini unamwombea dua mtoto wako kuwa ni mwenye kusimama katika swala? Hivi umesahau kwamba huyu baada ya kuondoka kwako duniani wahitaji dua yake? Au unasubiri siku ya 40 watu wa miji katika kila pembe kukusanyika pamoja wakakuombea dua wewe? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, na mzingatia vijana, mna nafasi ya kuwaombea dua wazazi wenu ambao tayari wametangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا يوم يقوم الحساب. اللهم ثبت قدميهم على الصراط يوم تزل فيه الأقدام. اللهم ثبت قدميهم على الصراط يوم تزل فيه الأقدام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.